Umeshalizika? Basi unaweza ukaenda. Nenda nini?
Mke wangu, unafanya nini muda wote huu? Nimekusubiria mpaka nimechoka. Alafu mbona unampa mgonjwa dawa pasipokuwa na maji?
Kama umeshalizika, basi unaweza ukaenda. Nenda nini? Niachie bro, nakuja. Niachie bro, nakuja, niachie.
Acha uoga. Aje kufanya nini?
Mke wangu, unafanya nini muda wote huu? Nimekusubiria mpaka nimechoka. Alafu mbona unampa mgonjwa dawa pasipokuwa na maji?
Dawa nimeshampa. Na kikombe nimesharudisha jikoni. Nimerudi kumwambia ajipumzishe, asiwe na mawazo, maana kichwa kitaendelea kumuuma.
Sawa, mimi niko sebuleni hapo nakusubiria.
Sawa mume wangu. Nakuja. Nikuletee maji?
Hapana.
Juisi je?
Hapana, sitaki chochote. Ondoka.
Basi sawa, lakini usikalame ni mgeni wako.
Mke wangu, naomba uje hapa mara moja.
Abe.
Kuna kitu gani ambacho unakichukia kwangu?
Nachukia sana ubabe wako. Pia hujali chochote kuhusu mimi.
Kwa hiyo kama nitaacha, nitakuwa mume bora kwako?
Naamini utakuwa zaidi ya mume bora.
Sawa. Nitafanya kama utakavyo.
Kweli mume wangu?
Kweli. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Nafurahi kuona unamjali sana mdogo wangu. Kwa hilo nashukuru sana.
Hamna haja ya kushukuru. Ni wajibu wangu kama mke wako.
Wewe ni zaidi ya mke.
Kwa sababu unanipenda, unanijali, unaniheshimu. Kwa nini nisishukuru kwa kupata mke bora kama wewe?
Asante mume wangu kwa kujua umuhimu wangu katika maisha yako. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mke wangu.
Lakini kuna jambo moja hatujalitimiza.
Jambo gani tena hilo?
Hatuna mtoto na mimi nahitaji kuitwa mama.
Mtoto ni majaliwa ya Mungu mke wangu. Muda ukifika tutampata.
Lakini mume wangu, tunaweza kupata mtoto bila kukutana kimwili kweli?
Mtoto hawezi kupatikana bila sisi kukutana. Ila kwa sasa afya yangu ipo vizuri. Naomba univumilie mke wangu.
Sawa, lakini siku ya leo na mazungumzo naye.
Haina shida mke wangu.
Karibu sana Shadia.
Asante kaka, niliwamisi.
Hata sisi tulikumisi, ila leo umetufanyia surprise.
Yani leo nimeona nije bila kuwapa taarifa. Mshtukie tu nishafika hapa.
Ni kweli, na umepishana kidogo tu na Tony. Alikuwa hapa.
Karibu juisi wifi yangu.
Asante wifi, yani nilikumisi mwenzio mpaka nikawa naumwa.
Hii wifi kweli?
Kweli sana, anzaje kudanganya shoga yangu.
Haya bwana wifi. Vipi lakini nyumbani mama anaendeleaje?
Mama hali yake ile ile, hata haijabadilika. Lakini ila kwa sasa afadhali kidogo tofauti na mwanzo.
Kama kuna wafadhali ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jamani, mimi niwache kidogo. Nenda kupumzika.
Sawa.
Sawa kaka. Ila umenenepa wifi yangu.
Acha masiala bwana, kwa shida hizi.
Kwa shida gani? Kakaangu anakuhudumia.
Nadhani unajua Afrika ni jinsi ninavyokupenda mume wangu.
Ndio, najua unanipenda mke wangu.
Sasa kama unajua kwa nini umenichiti?
Mke wangu, unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Unakielewa vizuri tu. Sasa nataka uniambie, unakosa kwangu nini mpaka unanichiti?
Ukweli sijui unazungumzia nini. Yaani mimi nikuchiti? Na wezaje kufanya hivyo?
Unadhani sina uhakika na hichi ninachokiongea? Uhakika ninao tena 100%.
Hebu acha kuongeza habari mke wangu.
Niache nizungumze kwa sababu kuna kitu kijui kuhusu mimi. Kwetu kuna matambiko ambayo ukifanyiwa mwanaume hawezi kukuchiti. Na kama akikuchiti lazima ujue.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi ni mmoja kati ya watu waliofanyiwa matambiko na ndio maana nimejua kama umenichiti.
Hivi mke wangu, kwa nini unaamini katika imani za kishirikina? Huo unaoongea ni ushirikina huo.
Ah, ni ushirikina. Sasa kama naongea ushirikina.
Jamani.
Jamani. Wifi, naenda kununua vitafunwa, nikuletee vitafunwa gani?
Niletee mikate silesi mifuko miwili.
Hii, wifi.
Mke wangu, naona uko ndani maji yamekatika. Naomba uniandalie maji ya kuoga. Alafu kingine naomba uniandalie na chai pia kwa sababu nahisi sana njaa.
Yaani mimi tena mshirikina nikuandalie maji ya kuoga? Haogopi kulogwa? Alafu mimi nikuweke chai. Ogopi labda nitakuwekea limbwata?
Mke wangu, hayo mambo mimi yaliishia jana. Na hata wewe mwenyewe pia haitaki pia uweke moyoni. Okay, Prince yuko wapi na mazungumzo naye?
Prince yupo huko nje.
Sawa basi, naomba ufanye hivyo, uweke mambo sawa mke wangu.
Lakini wewe unahisi una changamoto gani ukiacha ile nilikwambia?
Mke wangu, tutaongea baadaye. Ila mimi nahisi ni changamoto tu za kiafya.
Sawa.
Vipi Prince, umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe na shemeji.
Shemeji yako jambo, mimi mwenyewe niko good good. Haya, vipi unakumbuka ulichotaka kuniambia jana?
Kiukweli nimesahau, sikumbuki.
Hebu jitahidi kukumbuka. Uliniambia kuhusu shemeji yako.
Mume wangu.
Basi sawa, tafakari, tutaongea baadaye.
Bro, sio kwamba sitaki kukuambia, lakini naanzaje kukuambia kwamba mke wako ananitaka na tayari nimeshafanya naye mpaka mapenzi?
Acha nishakuwekea maji ya kuoga.
Sawa basi mke wangu, fanya mpango wa chai basi.
Sawa. Mume wangu, kama kweli una changamoto za kiafya, basi baadaye tuende hospitali tukapime vipimo vyote.
Sawa, mchana tutaenda.
Sawa.
Shadia, umeshindaje leo na wifi yako?
Kaka, wifi ameninyima chakula mchana na hata asubuhi pia sijala.
Ina maana unataka kuniambia kuwa toka asubuhi hadi saizi hujala?
Ndio sijala kwa sababu wifi kaninyima chakula.
Ina maana huyo mpumbavu huyo ameanza kulipiza kisasi kwa mdogo wangu. Shadia, subiri nikamuonyeshe.
Wewe mpumbavu wewe. Naomba uniambie, ni kwa nini umemnyima chakula mdogo wangu?
Sikuelewi mume wangu.
Ujienda tukizungumza hapa. Ina maana
Piga huyo kaka, piga!
Unakunywa mdogo wangu?
Mwanamke anaongea kama nini kaka? Nani alikwambia muoe? Mpige! Ua kaka, ua!
Wewe unaweka pesa ndani ya hii nyumba. Nakuiba unaweka pesa ndani ya hii nyumba Nakuuliza kama unakula chakula nimetoka asubuhi ya leo tunaingia mambo ya
Kaka piga, maliza kaka, maliza na kilikuwa sasa. Jamani ningekuwa naona. Kaka ua! Iko wapi jamani? Kaka maliza, kaka piga, piga.
Ndani yangu kuna siri, nikisema utashindwa kuhimili, bora ibaki kuwa